About the business of laughter and of course also the watu wameng'ara hapa sana. I feel kama mimi ndo sijang'ara, hata mimi niingia comedy. All right, I want to find out more about this business.
Sasa mo na umeacha nyao chakula zimeenda.
More. Sisi tunaenda huko. Baada ya hii,
Nilikuwa najua.
baada ya this one tunavuka boda.
Ehe.
Alafu tunaenda huko kwa Chef Ali.
Sasa hapo niko sambamba.
Na najua Teacher Wanjiku anampenda sana because he's very easy on the eye.
Yeah, Chef Ali ni yeah. Sitaki kuvuja nyumba. Yes.
I guess quickly allow you to introduce yourself. Tunaanza na utatuambia kama uko na affiliation, but wacha ujiintroduce. Tukiendaga hivi.
Kabisa. My name is Njomo wa Nyathira. I'm a comedian, stand-up comedian. I'm a father of two daughters. Yeah,
Kwa hivyo uko hapo kwa be fruitful and multiply.
Kabisa.
Uli fulfill the scripture.
Na nimeokoka. Yeah, I'm born again. Nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha ya bibi yangu.
Aya.
All right.
Oh, bye.
Next.
Yes. Kwa majina naitwa Teacher Wanjiku. I am a Kiswahili teacher and I'm also a stand-up comedian. Yeah, and I bring laughter to people's sitting room.
Yes, you're a laughter bringer.
I am a laughter bringer.
Yes.
Yes.
Very good. Yeni.
Jesse, hautaongea.
No, sasa unajua huyu namuonanga kwa TV and then leo he's trying to speak Kiswahili and English.
Jesse, unaitwa nani?
Na anaongeanga, nilikuwa nangoja aongee iki yake ya Kikuyu ile ya Central Comedy.
Yeah, Central. Anajitaka
Jitoko Jomawanya Nyambura. Na Nyathira, mimi
Nyathira.
Nyathira.
nasikianga Nyambura.
Na demu honoku.
Nyathira ni nyakwisha. Nya finish.
Hapana.
That's right, ndio.
Ni hivyo.
Jamaa na nya finish.
Nyathira.
Nyathira, kudhira.
Nyathira. Nyathira.
Kudhira, nyathira.
Nyavra. V V V.
Kijaluo ni son of finish.
Osetieko.
Usetieko.
Tieko, en jatieko.
Hatirĩ kĩndũ.
Nyatieko.
Jatieko.
Hapo tumehang.
Kidogo.
Mimi naitwa MC Jersey. I'm a father.
Hayo tu.
And I'm a stand-up comedian in Kenya.
Yes.
Yeah, I do contemporary comedy.
Hey, contemporary.
Contemporary comedy.
Hebu sema hiyo contemporary.
Yeah.
Contemporary. Contemporary.
Mwalimu witũ teacher.
Yes.
Naweza jaribu pia. Umesema?
Contemporary.
Conceptionally. Conceptional.
Anasema hapa
Conception.
Conception.
Sasa, of course, we want to talk about hii biashara ya comedy, and also we'll also talk about how most, all of you actually have sort of, I would say one man, like wacha niseme one person, kwa sababu kuna mtu mmoja si man, one person act coming up as well.
Yes.
hata yeye anafanya inaitwa hivyo.
One man bado.
One man. Ati yeye ni one man.
Yes.
Okay. One man woman.
One man.
One man.
Oh, she's a man.
Yes. He's a she.
I hishi.
Inside the woman
She's a she.
Niko sawa,
She's
is a man.
msisikie ka kitu mkisema hivyo. I have accepted the title of a man. So tukuwe na wasiwasi. Yes.
I guess tuanze na wewe, tuambie first of all about comedy, kwa sababu unafanya central comedy in a different dialect. How is the reception of that first of all?
Central Comedy Live is a show that comes on air in Oro TV every Thursday saa 1:50. That is 10 minutes to 8 p.m. The reception iko sawa sawa, it's still growing na tunashukuru mafans wetu kwa sababu wametushikilia vizuri, ndio wametuajiri kazi. As time goes by najua ita grow na yeah, we are getting something out of it. Yeah.
All right, okay. And for of course Teacher Wanjiku umekuwa ukifanya kwa hiyo dialect lakini na accent yao.
Yes, I have been for few years now. And nimekuwa away kidogo kwa sababu ya
Majukumu.
majukumu ya familia.
Yeah. Kazi ambayo ulifanya tukaona results.
Yes.
Yeah.
Wewe kazi ukifanya ni kweli results lazima uone.
Yes.
So the results were out.
You are not joking. Hiyo story haikuwa mchezo.
No, hapana, haikuwa comedy.
Haikuwa comedy.
So the results were out na nikapata, nikaongeza kura ingine. Yes, kasichana kasuri sana.
Yes.
Yes. Mimi ni msasi na pia ni kama nilihurio. Nikapata mtu.
Ha.
For people wasianza kupata two ideas. Otherwise, yes, I've been doing comedy. Right now I'm on YouTube. Utanipata sana YouTube doing my wrestle.
Yes.
Yeah, and I'm planning to like come back and nifundisha watu kidogo. Yes.
Awesome. We'll also talk about your digital aspect in a minute. Vile unaenda YouTube pia umebranch out hapo.
Yes.
Pia tuko na hapa mzazi mwingine. Na hii comedy pia lazima ni moto.
Ni moto ya comedy.
Huwezi fanya tu comedy bila nini. Aya, so
Ha.
You need that. It is part of life.
tuseme what about you, Mr. MC Jersey? You know we've been seeing you hapo kwenye television and you've done this for quite a while now.
Yes. Yes.
Sustainability, how have you been able to sustain it all this time?
I tell you, thanks Willis. Sustainability in comedy is about, personally, ni maisha yenye I see every day. I don't struggle too much to come up with content because I see content everywhere. In comedy, as a comedian, that eye you have should be an eye to see comedy in everything. Be serious, yes, in your life, but be an observer. Maisha, nikikuangalia hivi, umejaa, these are scripts.
Hii ni content.
Hii ni content. Kwanza yako ni ile mzito.
Hebu haya chapa content ndio hiyo nimekupatia.
Wewe.
Tuseme umenispot kwa audience. I see Willis is over here as well. Haya, go.
So unaniambia sasa nifanye jokes ama ni kuenjoy wewe?
Zote.
No, content is not joke. Content is not a joke.
There's a difference. There's a difference.
There's a difference. Si ati haya, sasa fanya joke.
Fanya na kama kuambia daktari dunga.
Hiyo ni kuchongoa. No, you are full of content. Your size and sizes, that's content. Being Willis Raburu, Raburu, maana ya Raburu, that's content.
Maana ya Raburu ni jivu by the ashes in Kijaluo.
In Kijaluo. Sasa unaona Raburu, buru, buru kwetu ni wa kabisa. Huyu ni wa kabisa.
Wirithi wa buru.
Willis wa buruburu, wa kabisa kabisa.
Nini?
So there are those meanings. So that's still content.
So you find content in everything.
Everything. Yes. Hapa tuko Citizen. This content. Hizi mataa, hizi ni content.
Hiyo yote ni mataa inasaidia hata vile inafanana.
Yeah.
Hiyo pia that is content.
You see, that's content. Yeah. See jokes, content.
All right. So again, we go back to Teacher Wanjiku and you vile ulisema uli branch out, you started doing your digital.
Yeah.
And what made you think about doing that and how has that helped hata kujenga brand?
Kitu ya kwanza, I was not on air for some time, so I needed mahali my fans would be able to reach me on a wider scale, which was social media, and I'm doing very well on social media.
Okay.
Naona wewe ndo unanikibisa bio uko nyuma yangu, yeah?
Ini.
Now social media is the in thing now. If you're not on social media, kama huifuatilii MC Jersey, you are nothing, because that's where we are going. And hopefully mi nitakuwa na TV yangu hapo. Yeah, on social media, which is very, very good. And I urge comedians and other artists who are coming up to concentrate on social media. Very good.
So wakuwe social.
They have to be social. And ukuwa unaongeongea. And you know, in this industry yetu, Jesse na Jomo, we have to be relevant. Lazima we make sure all the time people are seeing you everywhere. Otherwise utapotelea na huko tuchidagu uliendaga wapi.
Utasahaulika tu.
Utasahaulika. Wa Kenya kwanza, especially Kenyans, they forget about you like this. So in order for you to maintain that, lazima ukue uko all over any platform that is available.
Uko.
You make sure uko huko.
Kabisa.
Kasa hii nimeshaingia Snapchat. Get me, niko Snapchat.
Yeah?
Uko Snapchat.
I'm Snapchatting.
Yeah, yeah.
Yes.
You're chatting with Snap.
I am there.
Yeah.
Niko kila mahali.
Yeah.
Mahali ka opportunity kametokea, I am there.
Unaigrab.
Yeah, because I need to be visible.
Yes.
People need to see me and know who I am. Yeah.
Yeah.
Somebody say amen.
Because I am that chic.
Amen.
Yeah.
Yeah, that's true.
Yeah, I'm that chic.
Well, chic that is visible.
Lily.
Eh?
Seriously.
Yes, ndio.
What about Njomo?
Njomo wa Nyathira, Central Comedy, tuongee kuhusu Central Comedy sana sana. It's still young, eh?
Any?
Still young. Sasa tuko 20, 22 episodes, yeah.
So mko season moja karibu.
Season moja tunaelekea.
Kama ingekuwa series.
Karibu kwa serious. But Njomo wa Nyathira personally nimekuwa in the industry for quite some time and siwezi complain because niko na mafans wangu ambao wamekuwa wakinifuata sana sana social media. I do corporate events na yeah, doing good. Somebody say amen again.
Amen. Kujiuza naye.
Na Kikuyu.
Eh?
Na Kikuyu.
Na tuseme amen na Kikuyu.
Yeye fanya corporate na Kikuyu.
That's exactly, yeah. You do corporate in Kikuyu, I was about to ask.
No, I'm diverse. Kiswahili, Kizungu, Kikuyu.
All right.
Ladies and gentlemen, we have sasa the winner award Maju.
Oh.
Ladies and gentlemen, the winner of the comedy in Kenya.
It's Njomo.
Njomo we Nyafahayara.
Nyathira.
Alafu pia anafanya corporate hapa. Na MD ni Muhindi. I really want to appreciate everybody that came here.
Njomo
Njomo we Nyete.
in particular.
In particular.
Lazima ushike hiki.
Unapatananga nao wewe.
Lazima.
Unafanya na kizungu.
Si ndio kwani? Ala.
Tisha.
Eh?
Akobere, hata mimi nashapanishaga Kizungu. Silione
Hata una shamba la kizungu.
Wewe Willy.
Yes.
No, mimi hapa ni kushangaa na shangaa aki. Kikuyu Central Comedy, Kikuyu Comedy doing corporate. You know, that's growth.
Event. Yes.
That's growth whereby, let me be honest, there was a time, he's making me very happy. There was a time in the corporate world, hatukuwa wengi tunapatikana na huko kufanya ma MC. Because I remember that time ilikuwanga Churchill, Eric Omondi, MC Jersey, alafu wanaishia hapo.
Yeah.
And then the same time kina KJ Nyambane was still bado in the industry.
Ni bado
Yeah.
So other guys could not get opportunities. Even the corporates were limited. Wanajua, we only have these few guys. Unapata you're doing like, you can't do a stand-up comedy. You can't organize a stand-up comedy. Because when you look at your calendar, imejaa hawa
Kabisa.
Na pia unatafuta pesa, hiyo pesa.
ma sponsors, hawa ma corporates, and you need the money.
Yes.
So you end up going, unapotelea kwa corporates instead of also concentrating on being an artist. Because doing gigs for corporates, it's not what pays you as a comedian.
True.
If you always earn your money from corporates, bado hujaanza kupata pesa from comedy.
MC gigs.
Yes.
You're not paying. MCing is not comedy.
Yeah.
That one is hosting an event. You're facilitating. Now what you're doing, like planning a show, this is now what actually even a comedian una feel proud kufanya. Even besides the money aspect of it, this is now being you. MCing in corporates is not. So it's such a positive thing. Even the comedians from Central Comedy Central wanaweza
Central Comedy.
Central Comedy.
fanya Central Comedy Central.
Central Comedy. Comedy Central ni
Comedy
Comedy Central ni ya
ingine.
ni ile ingine ya
kizungu. Ah, unaona? Watu wa Kiambu very very crazy.
Innovative. Very innovative.
Yeah, they're like Chinese. They make a copy of everything.
They are China.
Yeah, Comedy Central, Central Comedy.
Lazima una grab opportunity.
Eh.
Opportunity ikitokea.
Yeah, now they are here, they are coming in, and at least sasa we can do, and when we create a market where we have so many, we have variety. Now even as a comedian you grow, kwa sababu kuna kina Jomo wanakuja, Chanjiko pande hii na wewe pande hii, so you need to up your game. Ubaki afloat.
Mkue up.
Yeah.
All the way up. Haya.
Yeah, man.
Very competitive.
Ulikuwa unasema about opportunities? You say something.
Ukipata opportunity una grab because you never know about tomorrow. Vile Jesse amesema kuna watu wanatokea vijana ambao ni wakali kutuliko maybe. So where will I be wakikuja to overtake? So lazima una game yako ndio wakikuja na kupata uko pale juu and maybe utakuwa role model wao. Yeah.
Set the pace.
Yes.
Set the pace, that's the word.
And the good thing na comedy, where the competition is between us comedians, ni who is making people laugh.
Yeah.
That is it. If you're not making people laugh, na hata kama uko huko juu, you are nothing.
You're nothing.
Kweli.
Yeah?
Yeah, utambua aliyobobea.
Because we utaanza kushapo zile saa waliobobea agado atene aga sijui nani. You know, you start those two small small things. So the game iko hapo kwa stage na shekesha nani?
Eh.
Who is laughing now?
Yes.
And you know, hey, my brother, you ain't got no job, brother.
Yeah.
You ain't got no job. Comedy, man. Unasimama hivi mbele ya watu unaona kirende. Then unakoa.
Magusi
Eh?
That thing is sweeter than any other sweet thing.
mnaye. Yeah.
It's a very challenging job that we do.
Comedy. Ah. Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes, and I actually want to talk about, because we also talk about the one man or one person shows.
One, yes.
And how challenging is it? Maybe you can tell us, because what wanaonanga when you get in front of people, muko sawa. But what happens behind the scenes? Acha tuanzie hapo.
Okay.
There is a lot that happens. First, coming up with the content ni kazi nyingi sana. Because you have also to think about content deeply, na pia lazima uilete kwa surface. Kwa sababu ukianza kuongea this complicated content, unajua Wakenya wanatakaga vitu za hapa tu. Vitu hawataki kufikiria because they are there to laugh. So you have to really concentrate on the content, which is the biggest challenge that we have. Unajua nikisimama, like for me, for example, my lessons, I had to go back to books, primary books, secondary books, university books. Okay, here
Wamedanganya. Eh?
yeah, so I really had to go back to books and also being current. Lazima ukue uko hapa on toes on what is happening socially.
Si lazima ushinde ukidwell sana on the past, kwa sababu pia unajipata saa zingine tunaweza jirudia as comedians.
Yeah.
We do that a lot. Na it is because we do it every day. Unajua kama huko in the States, they make one content. Wanasukuka nayo miaka kama 5.
Dunia mzima.
As we do like every week, like for these guys, they have to come up with content every week, which is very, very hard.
Every week.
That's why sometimes unakuta they have to repeat themselves, which that is not an excuse, by the way.
Yes.
That's not, but you have to
Yeah.
Hakuna kurudia.
fresh.
Fresh, fresh thing.
Kuna kurudia.
Fresh, fresh. So it's actually very challenging.
Audience watakumalizia.
Yes.
Tunaijua hiyo.
Kuja huko.
Nitukoeka.
Ako umeiba. Hako ni kamtandao, and they know.
Yeah.
And the good thing about
Na maybe hiyo
Hiyo ni ya WhatsApp.
Kenya. Yeah.
mtandao wewe ndio uliekanga. Then they retweeted.
Na wajui.
Ah, hiyo ni ya internet.
Hiyo imeibiwa, hiyo ni
Na ni wewe ulianzisha.
Oh, ya WhatsApp. WhatsApp group. Hiyo si ulisema kwa WhatsApp group.
Yeah.
Yeah.
Iko hapo.
So research lazima ufanye research.
Yes.
Research lazima. Upende usipende, there's no shortcut.
It is a must.
Research lazima.
You have to do it.
So also, of course, all of you are putting up shows that are coming up. Jesse, tumekuwa tukiona hapo ukikimbia kimbia, sijui kama unataka kuingia gym kama mimi. Tell us a little bit about the event that's coming up.
I have a one-man show coming up this Saturday at the KICC. It will be a big show. We're going to do a big stand-up comedy show, and we want to set the pace. We want to set the pace for the other comedians that are coming up, especially from our camp, the Churchill Show. We want to make sure they get another platform where wataendelea and get confidence with themselves. So apart from just doing it as MC Jersey, we are opening up opportunities. We have so many young guys who are looking up to us. Where are we going? Tuko kwa hii ship ya comedy. Where are we? Tumefanya Churchill Show, tumefanya Churchill Road, then what? What next? And the next step is the stand-up comedy show, one-man show. People have done it before. We want to do it the correct way. We want to show them this is the direction. So the set is a big set at KICC, and we're expecting a lot of people. Everyone who is out there, please come. You're welcome. Tickets will be at the KICC. Very limited tickets because already they are going so much online on ticketsasa.com and on *229*29#. You can check our Facebook and all the posters and Instagram. The information is there. And I'm ready. I'm ready. That's a lie. Nasikia joto kwa tumbo. Because you know guys are coming with a lot of expectations.
Yes.
Yeah.
Jesse ndio ule anatudansianga, anatuambia.
Yes.
So that one is the citizens of Kenya and the rest wenye watakuja wameturaisia bar expectation. So you have to meet expectation. This Saturday KICC, me hata silali, and I need to respect the audience that came for me to make sure I get ready for them. Guys have paid 2,000 VIP. 2K unaweza enda ukule nyama.
Yes.
1,000 unaweza kufanya kitu yote na hiyo pesa, hata utume ushago. But they're coming to watch Jesse. I need to respect that enough to make sure my content is up to standard. I ain't scared. I'ma do this,
I can never.
Yeah.
y'all.
You're gonna do this.
Yes, I'm gonna do you.
Yeah.
Don't
Yeah.
Hiyo ndio ingekuwa title ya the next one.
you?
Yes, I ain't scared.
Ah! By the way, this is not, this is just the beginning.
Yeah. Yes.
This 1st of October at KICC is the beginning. The second one is on the 14th of February. We're going to do it about, itakuwa about mapenzi. And then the third one, actually the second one next year. The first one will be 14th of Feb. Another one will be on the 6th of June. Alafu the last one will be on the 7th of October next year.
Ah, so ushapanga. Ala.
Huh?
Yes.
Still a stand-up comedy show.
Wagwan massive selector.
Kuuza sera naye.
I know.
Kuuza sera naye.
Telling them nini.
Kuza sera, watu wanaweza nunua season ticket.
Yes.
I'm telling you.
Season ticket yote.
Yote wakuje. Yes, pia Teacher Wanjiku.
Yes.
Hata wewe uko na upcoming.
I have taken up that challenge.
Yes.
Yes.
And I also have a show. Itakuwa on 21st October.
21st. Mpaka najua. The 11th commandment.
21st October at the Kenya National Theatre.
Yes.
I decided I want to start small kidogo.
No, that's not small. Way. That place is nice.
Goja, nini, goja. I wanted to start small kidogo.
Small National Theatre.
Huyu anadili na 3,000 people. Yeah, mine is a bit nika intimate. I'm doing intimate.
Kaintimate.
Nika intimate kidogo. Yes.
At the Kenya National Theatre on the 21st of October. The show is called The 11th Commandment. The 11th Commandment.
Imagine, as comedians, we wait for other people's shows. Tunangojangi yake. Like now I'm waiting for hers. Yeah, 11th. Nimejua about it sana. Why hii? Indishiri mpaka unamuombea. She need to be ready. Are you praying for me?
I am very much.
Thank you. Mami.
You pray.
So it's going to be at the Kenya National Theatre.
Kabisa.
Tickets zinaenda for 3,000 and 2,000 bob.
Hiyo ndio
Ngoja, nika intimate, by the way.
Eh?
Eh? Let me say this really. You know, every time tukirika, like Jesse is charging 2,000 bob na 1,000 bob, eh?
Yes.
Kwa nini Wakenya wanasikiaga kaushugu na hapo mahali ukilipia msanii 2,000 ama 3,000 ama hata 4,000? Why do you feel like kuna kaushugu? Nani anakuja? This guy Chris Brown, tickets ni ngapi Willis?
Chris Brown. 50,000.
Ai, silipi.
50,000 VIP. Kiti moja.
Si hakuna, siendi.
Kiti moja hivi ni 50,000.
Siendi. Wacha mwenye atakuhuko ataweka
Hiyo ni VVIP.
Yeah?
YouTube.
Nitaona kwa TV.
Ataona kwa TV.
And I think and I personally feel that we should like support our own.
My own.
Yes.
It is very important. Nitajijegea wapi kama sijijegei hapa?
Really?
Actually, even the costing, when we charge that, we actually don't charge to get money from comedy.
Yeah?
It's to facilitate
No.
The event.
the event, the industry ikue.
Yes, because it really takes a lot to bring up an event, eh? Because kuna watu wa kulipa, kuna watu wanakutegemea, so you really need that. And of course hiyo isikuwe kaichi, unajua hiyo itakuwa kaichi.
Yeah.
Yes, so please kujeni, whoever has missed the restaurants, yes, we are back and we are going to do this
Yes.
Yes.
on the 21st of October at the Kenya National Theatre, opposite Norfolk.
Of course. Mimi najua namaliza yangu hii saa tu.
Hapo nyuma ya
Nitakuwa na kuchekelea pressure.
and of course, I am coming to support Jesse.
Eh? Of course.
Nitakaa hapo ikikuaga ngone tushekeshe.
Eh. Eh, ukiona mwenzako kanyolewa, tia chako maji.
Make us laugh.
Na mimi 21st nitaketi hapo na kuintimidate na macho ya Kimeru.
We are really going to come there. Uko Shida.
Cheka.
Shaka.
Mrome.
Yeah?
Raf.
Yes. So basically, yeah.
Alafu na make sure ile joke yake funny sana ndio nimekausha sura. Kumbe huko ndani nacheka.
Lakini ni vile tu sitakuwa concerned sana na Jess. Unajua huyu si atakuwa ndio like focus. So
Utavaa utashtuka.
yeah, so basically that's it. And we support one another.
True.
I'm really happy for Jesse and Njomo for what they are doing. It actually takes a lot of courage kusimama mbele ya watu and like actually saying something. It takes a lot. So I can't wait.
No.
Oh, I know. You're just crazy.
Jump.
Yeah.
Jump.
And then mkalilie nje.
Okay. Sorry, Jomo.
This is a typical father. Ene murireje.
Mkalilie na huko nje.
Unalilia nini hapa?
Eh?
Then uko
Yeah.
Neke.
unafaa kuniambia then uko kwa Ruto.
Sasa umeanza tena. Ngoja. Jesse, umeona uanze siasa, eh?
Mimi siko. Fanya hivi Jomo.
Hiyo ni vita ya kisiasa.
Yeye ni vita ya kisiasa. Money has been poured.
Yes, mani hii ni katupesa.
Hii ni Kanyamo.
Ha.
Yes. Tuambie about the show that is coming up.
Haya basi. Jomo wa Nyathira, I'm also taking the challenge.
Wanyavera.
Wanyathira, I'm taking the challenge.
Yeah.
December, plans underway. Underway.
Anda? Umesema anda wote.
Ndio hiyo weka she had
Our plans on the pipeline. On the pipeline bado tunapanga panga sometime in December, early December tunaifanya pia. One man show Njomo wa Nyathira. Najichallenge pia. Acha kwanza nione kina Jesse na Teacher Wanjiku, but the date hata ni announced tu 12th December.
Yes.
Unajua kuna watu wameshtuka kusikia hiyo date, but 12th December ninafanya hiyo show. One man show.
Yes. Let me ask a question about like I'm not able to have just look at social media, but of course, how do you prepare for such an event? I mean, do you randomly test your jokes on people? Ama unasema mbele ya mirror, unafanya vile utafanya? What happens? I know. Do you write them? What happens? Unapiga push-ups, unakula mayai.
writing is a must. You have to pen it down, you have to put it down. And then you can't just stand in and do it peke yako. You need a team. Get a team that thinks the same way as you. The creative team, the content developers.
Yeah, true.
Sit down with them, discuss. Wale watu, usitafute marafiki, mafans, wale watu wanakupenda. Look for guys who are wale watu wanakuelewa, hata ukifanya jokes hawacheki.
Wanakucheka all the time, wamekuzoea.
They see the other side ya delivery. So those are the guys you develop content with, and then you take time. You don't wake up and decide to do. It has to be, I'm sure none of these comedians aliamka akasema wacha nifanye hii one man show. No, it's been there like Something you've always wanted to do. This one man show is what made me join comedy, because I used to watch a lot of stand-up comedy kitambo sana.
Na ukaingilia.
So kina Eddie Murphy hapo. Eh? Ah, watu walikuwa wananibamba na watch zote. So I came in comedy with an idea of I'll have to do a one man comedy show. And whenever they are done, I make sure I go there. Kina Chipukizi wakifanya, I go. Eriko, I go. Larry Asego did, I went hapo ukae uone how now the Kenyan guys are doing. Kuna huyu alifanya wa Kikuyu Kasarani. Anaitwa nani huyu jamaa alituchekesha sana? Yule mwingine jamaa anakuanga kwa redio.
Kenge.
Guys, Kenge.
Kenge.
Kengei alichekesha sana.
Kenge, yeah.
So that is an example also. Unaangalia uko, this is I'm going to do it. So from a dream to now actualizing it.
Reality.
And you have to wake up and say, here is the date, let's go. Because huwezi fanya kama umelala.
You're true. Let me take some comments here kabla. We have Brian Cosma saying, MCJC, I love the comedy of this guy at Akuro Jackson. Saying, Wanjiku endelea na hiyo roho. Eric Ndash saying, MCJC and Teacher Wanjiku. Ni Njoro, Njomo, hapa hivi.
Njomo, Njomo.
Njomo. Yes, it's just always funny. Then somebody says, "Guy, nakaticha Wanjiku kameng'ara."
Oh, nimetokelezea ya.
That is at Kipyegon Rono.
Kakona nguo za kahaya.
Yes.
Ameng'ara na the same dress.
Hizi nguo ni nyingi kwanza.
The same. There are several
Hakuna.
There are several, by the way.
pokers.
Ai.
Ni several to poka.
Yes. Several pokers.
Sio hii.
Si peke yake, iko na zingine.
Yeah.
Lakini ndio the latest one kwa sababu it's more of a dress top. Alafu siku ya choo na nfir kengine kama Bobiad.
Kafupi zaidi.
Mambo biad.
Unaona I'm cashing up.
You're kashi.
Social media is helping.
Social media, siku ya show.
Yes.
Yes.
Well, how do you prepare? Because I know yours is also in sasa wewe unafanyaje?
Niko na creative team yangu ambayo inaongozwa na jamaa anaitwa James Irongo. Is my director. Lazima tunakaa chini like 2 days to the show or 3 days to the show. Tuna prepare show ya Friday. So lazima tunakaa chini, nampigia joke zangu, anaambia hiyo jambo ni mlima. Hiyo ni mlima.
Mzima.
So you have to prepare, unampigia joke zote, unapiga kama ni show, amesimama pale, unampigia show and he tells you no, Jomo, don't do this, do this, sema hii, piga hii and you're good to go.
So that's the part that sikuwa najua, and also Teacher Wanjiku. So you have to do this, like lazima ufanyie mtu kama umesimama hapo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, like for example, what actually helped, and I've seen Jesse has also done the same thing, ni like putting a title of your show. That really also helps na kufikiria, you open your mind. Like yeah, Jesse naona inaitwa it's never that serious.
It's never that serious.
Now you have to think about the backbone, the spine of the show, and how you're going to come up with the content. Na ni a lot of back and forth. I'm sure you wanaelewa. Ni una come up na topic, unaona hii haiendi mahali. Unatafuta ingine, unaona hii inaenda mahali. So it is quite a very tasking preparation.
Una prepare kimoja, unaona ndikio hiki.
Ndio kioiki, alafu sasa unaambiwa
Then hiki kyote. Swa.
Akiendi mahali.
perform because you need a creative team, because I also have a creative team ambayo inaheadiwa na Victor Bear. He's my husband, so we are keeping it in the family.
Okay.
So,
God, God, God.
Up to the Wanjiku.
Ziniambia hata watoto wako part of the team. Yeah?
Pengine hapo ndo alipatikana anyway.
no, but he's the one who is head.
Alitengenezwa kwenye hiyo comedy.
You're just joking.
Yeah, just joking hara.
And I have an amazing, amazing team who are coming up with the content, and I can't wait to see. So it's actually a lot of work. It is not a joke, as people might think.
Victor Bear, the husband, trained me together with a friend, Sami Mwangi wa Heartstrings. Yeah, when I was doing my first stand-up at Heartstrings that time, Hot Seat. Hata ulifanya hiyo.
Yes, I did like 3 actions.
Yeah, I was Sami Mwangi, we came up with the content, then nikarushwa kwa Victor Bear.
Yeah.
This guy achekangi by the way.
Very good.
Kwa mfano hata cheka.
So you stand there, you perform, anakuangalia ile
Sasa mko nyumbani,
Tunashindwa sasa, anakuuliza sasa hapo wewe unasikia niko umeshekesha, umeona niko umeshekesha.
Sasa hiyo ni nini?
Do you feel like there's something? You know?
umejichekesha wewe mwenyewe.
So it's actually a very, very, very tasking.
So hiyo kudirect kimapenzi ama ni hiyo hiyo bado sura ngumu alikuwa nayo kwetu?
Hapana, sisi we are professionals.
Okay.
Mambo ya nyumba iko kando ya kazi. When it is business, hapana.
So utamwambia ati vile uliongelesha vibaya tuone utakulia wapi?
Sisi biashara tunaashia wapi? Pale hapana, kwa stage.
Ofisi. Oh.
Hapo tu tukifika hapo tunajua Tumesha na kwa nyumba ni mambo ingine.
Hii ni kazi.
Yeah, so we keep it professional. Kamera iko wapi? Is keep it professional. Yes.
Professional. All right, final comments here before we get your final comments as well. Chinkufek anasema ebu ambia Njomo aseme godi godi goidi.
Ah, godi godi go.
Oh.
Godi godi godi. All right, and Patient Kimani says Thiongo na Bobo hope watakuwa hiyo siku.
Thiongo na Bobo.
Na Bobo.
Thiongo.
Thiongo na Bobo.
Ya Thiongo na Bobo.
Hope watakuwa hiyo siku.
Watu wako kwa audience.
Yes, kuna mchangagaza hapa anasema mwalimu unanimurder.
Yeah. Yeah.
All right.
My weakness, my
Your
Na sio content,
weakness.
weaknesses. Then of course somebody here ana confirm Akuro, utamwangalia kwa list ama kwa hiyo *229 *29# hiyo.
ni conqueror. Yes.
Anasema Akuro Jackson anasema Jesse na kama huko KICC October.
Karibu.
Sasa amesema anakuja. At least amesema yes.
Karibu sana.
All right, of course, final comments on same. Kuna wale watu vile wanasema tuliambiwa na Oliver Mtukudzi tusiwaite upcoming, tuseme new talent.
Yes.
Yes.
So the new talent that's coming up in this field of comedy, what will be your tidbits?
New talent.
And also, of course, since comedy is part of the art, what about those who want to, wakuja wafanye hizo arts, hawataki 8 to 5, although hizo pia ni muhimu, hawataki white collar ama black collar ama yellow, wanataka to do the art. Tutaanza na Njomo.
Okay, talent mingi huko nje. Na mimi nasema egos fry with egos. Kama una feel uko na talanta, tafuta wale watu ambao they are doing the same thing as you like to do. If you're a comedian, tafuta wale comedians wengine watakumentor, kaa nao, alafu at the end of it utakuwa kama wao utapiga show. Usilalie talanta huko nyumbani, tokelezea, kuja. Hii kazi nalipa, I'm driving a limo mirau. Na
Hello.
Sasa nianze kufanya ya Kikuyu.
hii kazi
Kama kuna limu.
Kufanya ya Kikuyu.
Hiyo hata mimi nitaliconsider.
limo, lakini ni ya kahaya. Yeah.
Yes, what nitasema mimi is come out in numbers, especially women, because women wamejifishafisha sana. I am here, usiogope criticism. It is part of life. Mimi nimetukanwa na bado niko hapa, nimesupportiwa and I am still here. So come out in large numbers, respect your job. Hii kazi tunafanya, we respect it. So lazima ujitokeze ndio tuone ni nini unaweza tuonyesha. Yes.
Na discipline sana.
Na discipline is very important. Discipline in this job, it is very, very, very important. Yes, na mkuja muone chuo yangu. Kenya National Theatre. Yes.
Especially women.
Especially women. Come out in large numbers. I will support you guys.
And by the women are our number one supporters.
Yeah. Yes.
Even personally, women are my number one supporters. I love all of them. All.
Yes.
Like, seriously, all of them.
Yes.
I'll tell the fresh talent, new talent coming up, that patience is key. Usikuje uingiwe na hiyo mapepe na mapepo ya kutaka sasa kukua pale juu after 2 weeks. Umeingia, you've not given your time, yourself time to learn the craft. Mtu aingiangi form 1 hata upate A, you getting A's, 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 then when you're in form 2 you want to go to university. No, utaendelea mpaka form 4. After form 4 you graduate. So patience is key. Ingia, learn, as Njomo is saying, team up with guys that do comedy. You can't do it on your own. You have to be where inafanywa. Stay with them and then learn the craft. Give yourself time. Have a vision kidogo. Keep going and going. Because the more you do it, the easier it becomes. You learn how to develop content and be ready to learn. Be teachable. Have a teachable spirit. Wacha na pride. Hakuna kitu kama uceleb. Kwanza kwa comedy hakuna.
Kunaga.
Wacha huko kwa music kuvae bling. Lakini huku unajua ni kama pastor. You're standing in front of people, you're impacting lives. You're taking people's stress.
Au.
Unajiwekea alafu unazikunja hivi unatupa. So that craft you have to learn.
Yes.
KICC watu watakuja, watu wamekuja of course for raha, na kuna mwingine ako ai na stress, wacha nikamaliza hizi stories zangu huko.
Pale kwa MCJS.
Pale kwa MC Jersey nitingizie matumbo.
Una
Like seriously, alafu aniambie stories za Bobo. Akuje akae hapo ndio atoe stress.
Yes.
So you can't just take that craft that lightly.
Yes.
Learn patience pole pole. Ndio huyu mtu akikuja na hiyo stress, at that point wewe umelearn, umefika mwisho, you be able To now help even that person. Let
Yeah, true.
Right.
us stress well.
Maybe
All right.
Ni kweli, kweli.
kuna mtu, one more thing, one more last thing, eh. Kuna mtu anauliza atatupata wapi. Personally, we hold auditions every Tuesday. Thika Road, Priscam Media for Central Comedy Live kutoka saa 4 mpaka jioni. So kama uko na talanta, we tokelezea Priscam Media, Thika Road, ama uende kwa social media page yetu Facebook, Central Comedy Live, tuma comment hapo, ingia inbox, tuambie nataka kukuja, tutakushikilia. Huo tu. Godi godi godi.
All right, of course, thank you guys so much for coming.
Thank you for having us.
And of course, lazima tukimaliza hapa tutaenda kwa bando waimbe,
Yeah.
Ah,
alafu ngoja, alafu ndo tuende kwenye breakfast session.
Food. Bye.
All right, remember, of course, 21st of October, December 12th, na hii ni Saturday inakuja tu hapa kwa ICC.
Hii inakuja.
You can go ahead and check out at Jesse the MC na wewe ni at Teacher Wanjiku.
Tujitokeze. Teacher Wanjiku.
All right.
Njomo wa Nyathira, Njomo is an N.
Jomo with an N. So ndio hiyo sasa, si Kenyatta, Jomo with an N. So there you have it. So check that out as Jesse gets on his phone to check it out as well. We want to have music from the band, and then meanwhile tunaenda pale kutia ndani. So don't go too far. Hashtag bado ni Power Breakfast. But I say.
All right, back here with Chef Ali. We've been talking Swahili Continental Breakfast because this is Power Breakfast and you've made some amazing things. Okay, all right. And the noisemakers are here. Willis and his guests making their way in. But we have the full spread. Everything looks ready and cooked.
Yes, sir. Tuko hapa tumefika. Asanteni sana. Tisha, please approach. Jesse sijui ameenda wapi. But microphone ziko hapa.
All right.
We can keep on keeping on. Chakula ni mingi. Shikilia hii. All right. Sasa. Sorry, I walked in. What are you saying? Let's
No. I was just saying the food is ready. This is a finished product and it looks delicious.
Okay. Sasa kuna what it is. What is this?
We don't really call it eggs Benedict, but of course ni kawaida tu. Ni mkate umepakwa siagi, ukachoma, ukachukua yai, ukaweka katikati pale, au vipi Joy?
Yes. And then we steamed it.
And these are sausages.
You just steam it. And these are sausages.
These are sausages. Normal sausages.
Hey, Jesse.
Yes.
Hata una manners. Tabia gani hizi, Jesse?
Tisha, what do you think?
Naona kwanza hapa kuna mayai jaifa. Hii ndio inaitagwa sunny what? Sunny something.
Eggs Benedict.
Oh, ni eggs Benedict.
Benedict, lakini imeiva kabisa, nataka kushika kidogo. Kusa kidogo, kusa kidogo.
Imeiva hii.
Imeiva kabisa.
Hiyo umeguza ni yako.
Bila mafuta.
Hiyo
Bila mafuta.
Steaming.
Very healthy.
unaona sasa umenigusia, nimeambiwa nikule hiyo umegusa.
Tunakuona siku hizi unachapa mazoezi.
Umeona?
Tunaona siku hizi unachapa mazoezi. Basi hii ndio utakula.
Hiyo ndio nafaa kukula. They look lovely. I cannot wait tumalize hapa.
Hapa kuna mayai ya kweru.
Quail.
Kweru.
Kweru ni quail, right?
No quail.
Yes.
Hii ni mayai ya kuku hii. Hii ni mayai ya kuku.
Ah.
Ile ya kweru, ni kweru ama ni
Kweru.
Quail.
Ongeza unga.
Quail.
kweru Kiswahili?
Quail egg.
Kwa sisi tunaita kware.
Ni Kiswahili.
Kware.
What are these?
I think so.
These ones.
Zipi? Hizi viazi vya madonge.
Hizi hapa, what are these?
Hizi ukija Mombasa utapata viazi vya madonge vina pilipili. Basi utawasha.
MC Jessy, I am never inviting you to my house.
Na hizi ni nini?
Kama hivyo ndio unafanyanga.
Hizi ni mbazi za nazi.
Viazi karai.
Mbaazi za nazi.
Yeah, the pigeon. Yes.
Sawa sawa, let's do this guys.
Yeah.
We start.
We start feasting, eh? Ah, tuendelee.
There's
There's some silverware there. Ni nini shida? Unaona kukula sana. Uulize ni nini kwa hapo ndani.
Jamani, acha.
Supu ya mkwaja.
All right, as we continue here, of course, everything looks great. We want to say thanks to Chef Ali for being here and putting up with our bad manners.
Most welcome. So,
Say thanks, Chef Ali, of course, how can guys get in touch with you?
definitely on all my social media platforms. Number one, I'm more of a, I would say, a tutorial chef. So I teach a lot. So at the end of the day, my social media platforms, you'll basically connect with me and you'll learn a lot. So more of like the same thing, you connect with me.
Are you on Snapchat?
Yes, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram, and all at Chef Ali Mandhry.
Okay.
Mandarin.
Sawa sawa. Asante sana for being here.
Karibu. You need to munch that, you know?
Wahindi na pilipili.
Eh? Waswahili na pilipili.
All right.
Oh, I think Wahindi.
Ah, no.
Swahili.
This is delicious and it's cooked.
Wacha ni exchange na delicious.
Imeiva. Ati wacha ni exchange na delicious.
Nikupe.
Wapi hiyo delicious?
Very delicious.
Haina pilipili hiyo.
Inaonjaje? Hiyo uko sawa.
Alafu na chai sasa.
Much better.
Na chai pia. All right.
Na chai.
Okay, even as we, clearly tunaenda kufeast. Clearly we're going to feast, so we say asanteni sana kwa kuendelea kutusupport.
Yeah.
Chef Ali, thank you also for coming out and preparing this amazing, amazing food.
Most welcome.
Again, just a reminder, uko October, Friday.
This Saturday.
This Saturday, you'll be there, MC Jersey, October 21st,
Saturday.
October 21st.
Teacher Wanjiku, December 12th.
Yeah, kabisa.
Yeah, so your comedy schedule is booked. You can go ahead and do that for now, though. Bila
Jesse, I hope utakula before show. Maze, hiyo njaa yako.
ndio ako na tumbo joto.
Eh? Kula, kula kabla hiyo show.
Shefali, this at all. This is what I'm going to have.
Basi.
So simply I'm asking kana beba hizi.
Ndio enda nazo ziweke mpaka sato. Ah, boss, utapika tu.
Wacha atakuja kukupikia.
Mayai
Mkate, mayai basi.
Ameshaweka tutorial.
bas.
Chumvi, basi.
Oh, iko online pia.
Iko online kabisa.
Bas.
On his social media.
Hi Joy.
Hi, MC Jesse.
Hi, napikanga hizi pia mimi.
All right.
Sato. Sato KICC nitapika hizi.
Okay.
Yes.
Kanyamo.
Asante sana Shefari. This looks amazing.
Karibu. Basi sasa ni kukula tu.
I cannot wait. Ni kukula tu.
Au vipi?
All right. Thank you so much, guys. My name is Yusuf Saburi, reminding us always the successful people look like you and the great Manchester United.
Now.
We better dig in. Joey?
My name is Joey Muthengi. Thanks for watching on behalf of Fred Indimuli, who should be making his way over to this side.
Portion
We'll catch you back here tomorrow.
And it's a feast.
There you go.
Bye.